Hivyo vile wanavyotazama vinawajenga, ubongo unakopi, unakopi. Sasa wataalamu wanatueleza kwamba mtoto anayeangalia sana katuni ambazo zinaonyesha migogoro, vita, mapigano, ana hatari ya kupata matatizo ya kiakili na kihisia. Tafiti za kisaikolojia zinaeleza kuwa katuni za mapigano zinawafanya watoto kuwa wakorofi na wanaoweza kuchukua hatua kali na ya vitendo dhidi ya wenzao. Kwa hivyo mtoto anayeangalia makatuni ya vita, makatuni ya ngumi, mapigano, mtoto huyu anakuwa na ukorofi, lakini pia anakuwa mgomvi kwa lugha nyepesi. Yaani mtoto mwenzake akimkosea kidogo tu kampiga. Sasa, lakini mwanangu anapenda kupiga piga, ulimfundisha. Na ndiyo maana ukifuatilia nchi zilizoendelea unaona katoto ka miaka 5 6 kanaweza tu kakaenda nyumbani kakachukua bastola kakaja darasani kikakuta walimu na wanafunzi wako hapo akawashuti. Kwa nini? Tabia za kikatili zimepandikizwa ndani yake. Nini ilipandikiza? Makatuni mnayotazama. Na niwaambie tena kabla sijaenda mbali, katuni nyingi ambazo siku hizi watu wengi wazazi mnaacha watoto wenu wanazitazama, nyingi zinafundisha ushoga, zinafundisha uasherati, zinafundisha usagaji. Utashangaa toto lako ni shoga, alafu unajiuliza amejifunza wapi? Kumbe amejifunza kwenye makatuni unayowaachia waangalie. Nimekuja kukuletea habari. Ninakumbuka moja kati ya visa ambavyo niliwahi kusimuliwa nikiwa kijana mdogo sana. Kisa ambacho kilitokea zamani hizo katika mkoa wa Morogoro. Mama mmoja ambaye alikuwa na watoto watatu. Mmoja alikuwa ni mtoto mchanga na watoto wawili ambao walikuwa wanafuatana. Mama huyu alikuwa mbele ya nyumba yake wakati huu, alikuwa anafua nguo zake. Alikuwa anamwogesha mtoto wake kwenye beseni, dishi mnaita, anamwogesha. Wakati anamwogesha kule ndani, kijana wake mdogo na yule anayefuatia, wao walikuwa wanacheza. Na kwa sababu walizoea kuangalia katuni za vita, walikuwa tu i o o i o o i o. Si mnaonaga na watoto wenu wanafanya hizo? I ho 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 hey ho ho. Unajua nini kikatokea? Yule mkubwa akakumbuka kwenye kabati kulikuwa na kisu. Akaenda akachukua kisu, alafu akaruka juu ya meza. Aliporukia juu ya meza, haka kadogo kanakuja sasa, kanakuja, kanakuja. Yule mkubwa alipoona kakadogo kamekuja, akafanya ho, alafu akampiga teke. Yule mdogo akaanguka wapi? Chini. Alipoanguka yeye akainua kisu, alafu akapiga kelele, akashuka na kisu akakididimiza kwenye kifua cha mdogo wake, kikazama. Kilipozama damu zikaluka. Dogo yule akapiga yowe. Alipopiga yowe, wewe kama mzazi ukisikia mtoto wako anapiga yowe unafanya nini? Mama akatoka mbio kuingia ndani. Wakati anaingia ndani akakutana na mdogo yule mtoto mwingine anatoka wapi? Nje. Wakati mama anashangaa huyu mtoto anagaragara hapo, damu zinachuruzika, huyu kadogo kalikotoka nje kakafika barabarani kamechanganyikiwa, gari ikapita ikakagonga na kenyewe kakafa hapo. Mama anaporudi kwa beseni la maji, alimsahau mtoto kwenye beseni. Anaporudi kwa beseni la maji, katoto nako kamekunywa maji, kamekufa. Ndani ya dakika 3 mama amepoteza watoto watatu.
Kuwa mwangalifu sana na makatuni hayo mnayowekewa watoto. Kuwa mwangalifu na picha za vita, ngono ambazo watoto wanatazama. Mwingine yeye walikuwa wana mtindo wa kuangalia, walikuwa na VTV viwili. Nimesema VTV vingapi?
Viwili.
Viwili. Kimoja kilikuwa kinakaa chumbani, wanaangalia baba, na kingine kiko pale sebuleni.